Juma Idris Chombo ni makamu mwenyekiti wa soko la ndizi Mabibo. Kikubwa kwanza nikianza changamoto zetu za sokoni. Changamoto zetu za sokoni ni miundombinu. Miundombinu yetu kwa kweli hailingani na biashara tunazofanya na tunashindwa kufanya miundombinu sahihi kwa sababu hili soko halina hati. Hivyo basi sisi jukumu letu kama wafanyabiashara ni kutengeneza tu miundombinu ya kawaida. Lakini tunaamini kama tungekuwa tumepatiwa hati, naamini soko hili lingekuwa soko la kisasa kwa sababu zipo taasisi mbalimbali zenye uwezo wa kujenga na achilia mbali taasisi, naamini kwa namna ya mapenzi ya mheshimiwa wetu rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu, tungemuomba pia angeweza kutujengea hata soko la kisasa. Lakini namna gani sasa ile soko linajengwa, ni lazima tupate hati. Kwa hiyo mimi niseme tu kama soko tunaomba sana, tunaomba sana Mheshimiwa Rais aliangalia hili hasa katika upande wa kuhakikisha kwamba sisi tunapatiwa hati kama vile walivyotoa ili soko kutoka kwenye eneo hili kutoka kwenye kiwanda cha Urafiki na kulipeleka eneo la wafanyabiashara. Kama niseme hivi kwamba kwa kupitia taasisi ya urais Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alitoa soko hili kutoka eneo la kiwanda kuja sehemu ya wafanyabiashara. Tunamwomba Mama Samia Hassan Suluhu naye pia alione hilo na aendelee kutupenda, aendelee kutusaidia, aendelee kutuona kwamba tuna umuhimu wa kuendelea kuwepo na kuendelea kuwepo eneo hili kuwa la wananchi, kwa maana ya kuthibitisha hati iende kwa wafanyabiashara.